Alhabibi Sheikh Hamza Mansur, Allah amhifadhi, Allah amlinde, Allah amridhie. Ni moja katika dalili za kuonyesha kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini pekee ambayo aliipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kesha akaichagua kuwa ndiyo dini ambayo inastahili kufatwa na kila yeyote yule duniani. Kwa nini leo Sheikh Hamza ipo hapa? Alhabibi Mheshimiwa Sheikh Hamza Mansur yupo hapa kwa sababu ya kuujenga ule wahda wa Waislamu, na bila shaka Mtume wa umma kiumbe tahara amesikika akisema ya kwamba hamtoweza kuingia peponi mpaka muamini na hamtoamini mpaka mpendane. Hivyo Alhabibi Sheikh Hamza Mansur yupo pamoja nasi kutoka masafa ya mbali. Mwanza na Bujumbura ni mbali sana. Hakuna kilichomleta ila ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi na yeye tuwe katika pepo ya Jannatu Alfirdausi nuzula. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamkaribisha shekhe wangu aanze darasa. Tafadhal mashkuran ya habibi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah ambaye ametuwafikisha leo kuwa hapa tukiwa pamoja na mashehe zangu, shekhe wetu Shekhe Mustafa Songoro, Allah amuhifadhi, pamoja na shekhe wangu Abdul Shakur, nikiwa ni mmoja wa marafiki wakubwa wa ndugu yangu Sheikh Ismaili Gongos, naye Allah amuhifadhi. Nayo furaha kubwa sana ndugu zangu katika imani wa uwepo wangu mimi leo hapa kwenu. Furaha hii ndugu zangu katika imani ni kwa sababu nipo pamoja na ndugu zangu katika imani. Waislamu tunapokutana na hasa kwenye vikao kama hivi ni faraja kwetu sisi sote, kwa sababu vikao hivi ambavyo tunavokaa ni vikao ambavyo vya kheri kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Vikao hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaviridhia na anavipenda, vikao hivi ni ibada, na ibada sote tunafahamu ni ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali dhahiran au batinan. Kukaa kwetu sisi hapa, kwanza ukizingatia tupo katika nyumba miongoni mwa majumba ya nani? Yake Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa mno inaindirima hapa. Haya maneno kayataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Bwana Mtume anasema, wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahum bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah ma indah. Akhrajahu Imam Muslim. Wala hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, ambao ni hii misikiti, yatluna kitab Allah, wanasoma na kusomeshana kitabu cha Allah. Wayatadarasunahum bainahum, wanafundishana, wanakumbushana mambo mbali mbali katika dini yao. Natija ni ipi? Ila nazalat alaihim sakina, Allah huwateremshia watu hao utulivu unaotoka kwa nani? Kwake yeye Allah. Ndio maana hakuna sehemu utaweza kupata utulivu na amani iliyokuwa imekamilika isipokuwa kwenye misikiti. Kwa nini? Kwa sababu utulivu anauleta yeye Allah tabaraka wa taala. Nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, hufunikwa na rehma inayotoka kwake Allah. Malaika vile vile utandaza mbawa zao kwa wale ambao wamo ndani ya misikiti wanasikiliza maneno ambayo Allah anayaridhia. Bali ndugu zangu katika imani, malaika huwataja watu wale kwa kheri mbele ya Mola wao. Nani miongoni mwetu hataki kheri hii impate? Vikao hivi ndugu zangu katika imani vina baraka iliyokuwa kubwa sana kwa kila Muislamu. Anatakiwa avikimbilie anapopata fursa ya kuweza kushiriki katika vikao hivi. Sote twafahamu umuhimu wa jilsa kama hizi ndani ya misikiti na vikao mbalimbali vya kheri. Kuna aina ya watu ambao Allah subhana atawastiri, ataonea huruma kwa sababu walikimbilia kwenye vikao kama hivi. Rawa al-Imam Malik fi Muwatta min hadithi Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye fima yarwi an rabbihi tabaraka wa taala amepokea maneno haya kutoka kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Siku ya Kiyama Allah subhana atanadi katika arasat, katika uwanja ule wa Kiyama. Qur'an inatuelezea misukosuko, tabu, dhiki ya siku hiyo, ambapo watu watakapotolewa katika matumbo ya kaburi, fazaa watakaokuwa nayo, Allah anatuambia yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir, watu wanatoka katika matumbo ya makaburi kana kwamba nzige, hajui mtu pale alipo anaelekea wapi. Watu wanakwenda huku na huku na huku, hawajui wametoka wapi na wanaelekea wapi, kwa mtikisiko wa siku ya Kiyama. Allah subhana anatuambia siku ile, yauma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo Allah subhana ataizibadilisha ardhi hii, ataibadilisha ardhi hii ambayo mimi na wewe tuliokuwa tumeizoea, au Allah ataigeuza ardhi hii iwe ni ardhi nyingine. Sikwambii ardhi hii, bali mbingu zote Allah atazibadilisha. Ikifikia hapo, wabarazu lillahi alwahid alqahhar, wote wanachungwa, wanakokotwa, wanapelekwa kwenye mahakama ya Allah. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfal, utaona wale watu waliokuwa waovu, watu wabaya, watu ambao Waliikimbia kheri, wamepigwa pingu zinazotokana na moto wa Jahannam. Sarabiluhum min qatran wa takhsha wujuhahum an-nar liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Allah anaelezea watu hao hata nguo watakazovishwa siku hiyo ni mavazi yanayotokana na lami ya moto wa Jahannam. Siku iliyokuwa ngumu ambayo Allah anaielezea, wama qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdhuhu yawm al-qiyamah was samawat matwiyatun biyaminihi. Allah anasema wala umma haukumwadhimisha Allah haki ya kumwadhimisha, na siku hiyo ardhi yote Allah ataikunja kwa mkono wake wa kulia. Ndugu zangu, kisha siku hiyo Allah atanadi siku ya Kiyama kwa kusema aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walioketi kwa ajili yangu? Mtu kaacha kazi zake, kaacha biashara zake, kaacha mambo yake, ameacha kile alichokuwa kinamshughulisha katika ulimwengu huu, akasikia kwamba kuna kalima, kuna jambo la kheri, kuna jambo la kumridhisha Allah, akakimbilia kutafuta radhi za Allah, akatenga muda huo. Allah anasema aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walioketi kwa ajili yangu? Al-yawm, leo, udhilluhum yawma la dhilla illa dhilluh, leo niwafunike na kivuli siku ambapo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa watu hao. Ikhwani wa ahbabi fillah, hapa muda muhadhara dakika ngapi?
Dakika 45. Alafu kuna kina mama wako wanakufuata kwenye skrini.
Ndugu zangu katika imani, nilikuwa namuuliza shekhe wangu, mwalimu wangu, muda ambao utakiwa tuutumie kwenye muhadhara, kwa sababu nachelea kwamba pengine tumechelewa kisha tukawakaraisha watu. Ndo akanieleza kwamba muda bado upo zaidi ya dakika 45, ndivyo sivyo? Inshallah nitafupisha katika yale nitakayojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani wa ahbabi fillah, Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa hudan wa rahmatan tafsilan walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah subhanahu anatuambia kwa hakika ilikuwa visa vya ule umma ambao uliokuwa umepita kwa Adam, Nuhu, Ibrahim na wengineo, vile visa ambavyo vilivyokuwa vimepita huko nyuma, visa vile vilikuwa vina mazingatio ya hali ya juu. Mazingatio hayo liulil albab, hapati kila mtu, anapata yule ambaye Allah kamwafikisha akaweza kuzingatia yale ambayo anayoyapata katika visa vile. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, visa vile ambavyo Allah amevitaja ndani ya Qur'an vinasadikisha yale ambayo yaliyokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa tafsila kulli shay'in, Na ni upambanuzi wa kila kitu, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumi yu'minun, kwa jamii ya wale ambao Allah tabaraka wa taala amewakirimu akawapa imani. Mimi ndugu zangu katika imani, katika visa ambavyo napenda leo niwatajie ni vile visa mashuhuri ambavyo wewe Muislamu umevihifadhi katika nafsi yako, katika moyo wako, unavisikia kila mahala, lakini nakukumbusha wewe na nakuimkumbusha nafsi yangu ili yale mapungufu yatakayotokea katika maisha yetu tuweze kuyarekebisha, tupate radhi za Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, watlu alayhim naba ibni Adam bilhaq, ewe Muhammad, wasomee habari ya watoto wawili wa Adam kwa haki kabisa, ambao ni Qabil na Habil. Idh qarraba qurbanan, pindi Allah alivyowajibisha wajikurubisha kwake yeye kwa kutoa sadaka ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, ya mmoja wao Allah akaikubali ya Habil, lakini ya Qabil Allah hakuichukua. Mmoja sadaka yake ikachukuliwa walivyojikurubisha kwa Allah, lakini mwingine haikubaliwa. Yule ambaye haikubaliwa akapata changamoto, mtihani katika nafsi yake, ikamuingia kitu katika nafsi yake, kitu kilichokuwa kibaya, ambayo ndiyo dhambi ya mwanzo ambayo Allah subhanahu aliyoasiwa mbinguni, na ndiyo hiyo hiyo dhambi ya mwanzo ambayo Allah aliasiwa katika mgongo huu wa ardhi, ambayo ni hasadi. Mbinguni Iblis alivyomuona Allah kamuumba Adam, ikampa tabu, akamuhusudu Adam mpaka akatakabbar, akakataa kumsujudia Adam. Mwanzo ilitangulia hasad, na vile vile kwa watoto wawili wa Adam, ndugu wa baba mmoja mama mmoja, walivyojikurubisha kwa Allah kutoa sadaka, Allah subhanahu akaikubali ya mmoja wao na nyingine Allah akaikataa. Huyu iliyokuwa imekataliwa, hasadi ikamuingia, akasema la aktulannak, akavuka mipaka, akamwambia ndugu yake la aktulannaka, nitakuua. Ndugu yake akamgeukia kwa mapenzi akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhana anakubali matendo ya waja wake waliokuwa wema. Kisha akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa wewe utanyosha mkono wako kutaka kuniua mimi, ma ana bibasiti yadi ilayya liyaktulaka, mimi sinyoshi mkono wangu kuua wewe. Kwa nini? Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mola wangu ambaye ni mlezi wa viumbe wote. Inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabua biithmi wa ithmuk fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin.
Na hivyo hivyo yatakuwa malipo ya kila yule ambaye aliyekuwa dhalim. Ndugu zangu, hakuna maneno yaliyokuwa mazito kama maneno kama haya ya kumhofisha mtu baina yake na Mola wake, kumtahadharisha na adhabu kwa yale ambayo anataka kuyafanya ambayo Mola wake hayakubali. Lakini hasadi inapokuwa imeenea kwenye moyo, maradhi yaliyokuwa mabaya. Maana hasadi, ndugu zangu katika imani, inamfanya mtu awe moyo wake unakiza. Ni maradhi ambayo yaliyokuwa mabaya. Mtu kuugua kansa, mtu kuugua sukari, sijui HIV, sijui kadha wa kadha wa kadha. Haya ni maradhi mepesi mno sana. Kwa nini? Maradhi haya yanaishia tu pale malakul maut anapomtoa mtu roho yake. Lakini hasadi, haya ni miongoni mwa maradhi ambayo mtu anakuwa nayo ndani ya ulimwengu huu, anaishi nayo katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, na hayo hayo anafufuliwa siku ya Kiyama katika maradhi kama hayo, na anaingia katika moto wa Jahannam na maradhi hayo. Ni maradhi yaliyokuwa mabaya mno. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitoa khutba ya Ijumaa au khutba zingine, alipokuwa anasimama katika himdi yake, mpaka wanazuoni wametunga vitabu khutbatul haja, hata akiozesha alikuwa anatamka haya maneno: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kuonyesha kwamba Bwana Mtume anataka kumuomba, anamuomba Mola wake, ananifundisha mimi na wewe tumuombe Allah atukinge na maradhi ya nyoyo, shari za nafsi, miongoni mwazo ni hizi hasad. Min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Baada ya kumwambia maneno kama haya, anamwambia ndugu yake, fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Mori ukampanda, jazba ikampanda, ubaya ukamuenea katika nafsi yake, akaona hakuna la kuweza kukidhi mahitaji ya nafsi yake, kukidhi matamanio ya nafsi yake, ila jambo moja tu, kumuua ndugu yake, na akamuua. Ameshamuua, yuko pale. Fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa watu ambao walopata hasara katika ulimwengu huu na siku ya Kiyama. Akili inamrudia, aliyemuua ni ndugu yake, atafanyaje ikiwa baba yake Adam atamuona, ataiona maiti ya mwanae ambaye ni ndugu yake yeye? Ameshamuua ndugu yake Habil, yuko pale maiti ile mbele yake, hajui afanyeje. Allah anamuonyesha udhaifu wake, anamtuma kunguru, mwalimu kunguru anamfundisha mwanadamu jinsi ya kumstiri ndugu yake. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Allah anamtuma kunguru, anachimbua kwenye ardhi, amuonyeshe jinsi ya kumstiri na kumzika ndugu yake. Qala ya wailata, ole wangu, aajazu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa mimi kuwa mfano hata wa huyu kunguru huyu dhaifu, huyu ndege.
Fauwari sawata akhi, niweze kumstiri ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa miongoni mwa wale ambao wanajuta wakati huo. Lakini majuto yatamfaa nini wakati huo? Haya ndiyo maisha yetu ndugu zangu katika imani, ambao mimi na wewe leo tunaishi katika mgongo huu wa ardhi. Ikiwa ndugu wawili wa baba mmoja mama mmoja, husda imetanda katika nafsi ya mmoja wao mpaka anakwenda kumuua mwenzake, itakuwaje kwa mtu mwingine wa kando? Husda baina yetu Waislamu zimekuwa nyingi katika nafsi zetu leo, tunahusudiana sana. Ndiyo maana leo unamkuta mtu anaumwa, anakwenda hospitali, anapimwa vipimo vyote, ugonjwa hauonekani. Nini kinachomuathiri? Pengine hasad imempata, na Mtume anasema al-ainu haqqun, jicho ni haki kabisa. Tudkhilu rajul qabr, linampeleka mtu ndani ya kaburi. Hasad inapelekea mtu, inamuondosha kwenye maisha haya. Vituo vya ruqya vinakuwa ni vingi katika jamii. Kwa sababu gani? Husda imekuwa kubwa. Ikiwa mtu wanaye wawili, hasadi inakuwepo mpaka mtu anafikia hatua ya kumuua mwenzake. Lazima wewe Muislamu uchukue tahadhari. Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu anatuambia idh qala Yusuf li abihi ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum lisajidin. Ewe baba yangu, mimi nimeona nyota 11, jua na mwezi, vyote hivi nimeviona kwenye ndoto vikinisujudia mimi. Anamwambia baba yake Yaqub. Yaqub mtume wa Allah alimwambiaje? Kwa Adam ilikuwa baba mmoja mama mmoja. Hapa kwa Yusuf baba mmoja mama mbalimbali. Anamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ewe mwanangu, usiwahadithie ndoto hii ndugu zako, ikapelekea wakaingia katika vitimbwi, husda mbaya ikawepo katika nafsi zao, wakufanyia dhulma wewe, fayakidu laka kaida. Chukua maisha haya ndugu yangu, ishi kwa tahadhari. Maisha yetu ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatabiri, anawageukia masahaba, anawaambia kaifa antum idha futiha alaykum faris wa rum ayu qaumi antum, hivi jamii vipi nyinyi ikitokea Allah subhanahu akawamilikisha hazina ya Furs na Warum? Zamani super power mbili hizi ndio zilikuwa zinatawala ulimwengu wakati huo. Itakuwaje nyinyi Waislamu super power mbili hizi zikawa chini ya miliki yenu? Wakati huo baiti mali imejaa mali, nyinyi majumba yenu yameshehena mali. Ikifikia hatua hiyo, nyinyi mtakuwa ni watu wa namna gani? Qala Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, naqulu kama amarana Allah, sisi tutasema kama alivyosema Mola wetu. Mtume anamwambia aw ghairu dhalik, ilo tu, hakuna jingine. Tatanafasun, Mtashindana. Utamuona Sheikh Songoro anacho, wewe huna, utakwenda mbio kutaka na wewe upate uwe kama yeye. Utakwenda mbio kwa ndugu yako Abdullah, mnaishi naye pengine mtaa mmoja, Allah amemruzuku, utaona kwamba kwa nini mimi siwe kama yeye. Tatanafasun, mtashindana kwa ajili ya ulimwengu. Lakini ikiwa wewe hutopata kile alichopewa mwenzako, ushindani unapokosekana, hatua inayofuata Mtume kasema thumma tatahasadun, mtausudiana. Na husda maana yake huwa tamanna zawali ni'mat ghairi, ni kutamani ile neema aliyokuwa nayo mwenzako imtoke, sawa ije kwako au iondoke, lakini imkose tu. Thumma tatahasadun, kila ukiingia ukimwona unamwona mwenzio bado Allah anamneemesha, anamkirimu, dhiki unayo, tabu, shida kadha, kinachofuata ni nini? Thumma tatabaghadun, mtachukiana. Umeshindwa challenge na yeye, kushindana. Nafsi yako shaitani kaipamba uwe kama yeye, imeshindikana. Utamuhusudu, neema ile imtoke. Umeshindwa pale, utaanza kumchukia ndugu yako Muislamu. Thumma tadabarun, mtakimbiana. Thumma tantaliqun fi masakin almuhajirin, itafikia mahala mtaondoka, mtakwenda katika majumba ya wale ambao muhajirin. Fatajaluna riqab ba'dhum ala ba'd, mtaanza kuuana, mtauana. Kwa nini? Si wataka yule mtu kimuondoke alichokuwa nacho, hakiondoki, chuki itakuwa kubwa, utakwenda kumuua tu. Maradhi mabaya hayo, lazima utahadhari, umuombe Allah akuepushe na maradhi kama hayo. Ndugu yangu katika imani, moyo huu, hii mioyo yetu hii, Allah ndio anaitazama. Allah anatazama ndani ya nyoyo zetu. Ogopa sana mahala ambapo Allah anapaangalia hapa, upachafue, upaharibu, moyo wako uingize kiza cha husda mbaya kwa Muislamu mwenzako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hii ndio sehemu Allah anaiangalia. Tahadhari sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mtume anasema, qila, anaambiwa ya Rasulullah, ayu nasa afdal, ewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani katika watu aliyekuwa afdal, bora? Nani atakuwa bora mbele ya Allah? Nani hataki kuwa bora mbele ya Mola wake? Sote tunatafuta kuwa bora mbele ya Mola wetu. Maswahaba walivyokuwa wanapupa ya kutafuta elimu, walikuwa wanamuuliza Bwana Mtume maswali mengi. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ayun nasa afdal, nani katika watu aliyekuwa bora? Bwana Mtume anasema kullu mahmumul qalbi suduqul lisan, aliyekuwa bora mbele yenu, mbele ya Allah, nani huyu? Kullu mahmumul qalbi, ni kila yule ambaye mwenye sifa mahmumul qalbi suduqul lisan. Masahaba wanamgeukia Mtume, ya Rasulallah, suduqul lisani naarifuhu, Mtu ambaye ni mkweli wa ulimi wake katika jamii, tunafahamu fulani na fulani na fulani wa kweli. Fama mahmumul qalb, nani mahmumul qalb? Mtume anasema huwa taqiyun naqi, ni mtu ambaye mcha Mungu, akifanya makosa anarejea kwa Allah wakati huo. Huwa taqiyun naqi, msafi. Mtu huyo la ithma alayhi, hana dhambi alizobeba. Akiteleza ni haki yake ya kiubinadamu, anatubia kwa Allah. Hakuna mkamilifu ila nani? Ila nani? Akiteleza anatubia kwa yale makosa aliyokuwa nayo. Wala baghi, sio muovu, hafanyi dhulma kwa ndugu zake Waislamu, hajabeba dhulma kuwadhulumu ndugu zake Waislamu. Wala ghilin, wala mtu huyo hana fundo katika moyo wake, wala hasadi, wala hana husda. Huyu ndiye aliyekuwa bora. Lakini leo utashangaa umma wa Kiislamu wanaingia misikitini, wanaswali safu moja, wanakaa majirani sehemu moja, lakini wana vifundo baina yao kana kwamba watakaa milele na milele kwenye mgongo wa ardhi. Hasadi imekita baina yao, chuki wanazo. Wewe ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe una fundo katika nafsi yako na hasad juu ya Muislamu mwenzako, kuna haja gani ya kuswali? Kuna haja gani ya kufunga? Kuna haja gani ya kufanya matendo yaliyokuwa mema ambayo kidhahiri yanaonekana ni mema, lakini mbele ya mizani ya Allah haisabiki kwa lolote? Haya anayasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, turfa'u al-a'mal fi kulli yawm al-khamis wa yawm al-ithnain. Amali zetu zote za waja Allah anazinyanyua siku ya Alhamis na Jumatatu. Siku ya Alhamisi amali za waja zinanyanyuliwa, fayughfar likulli abdin la yushrik billahi shay'an. Allah subhanahu anawasamehe waja wake wale wote ambao hawakumshirikisha Allah katika maisha yao. Lakini wale walioteleza katika maisha hayo wakatubia kwa Allah na Allah akawasamehe, Allah anawasamehe. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, wanasameheka watu illa rajulan. Isikia hii hadithi ndugu zangu, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na ndugu yake wana ugomvi, wana vifundo. Malaika wanaambiwa na Allah, andhiru hadhaini hatta yastaliha, usipokee amali zao hawa. Amali hizo ni sala, funga, haji, umra, sadaka, kadha wa kadha. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, acha kwanza kutupokea amali zao mpaka kwanza wao wasafishe yale ambayo walikuwa nayo katika vifundo vyao. Huyu ndiye aliyekuwa bora. Na wewe na mimi kipimo chetu Qur'an. Qur'an, Allah anawasifu waja wema waliokuwa wametangulia mbele ya haki na wale ambao waliosimama wako hai na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale watakaokuja baada ya masahaba mpaka siku ya kiyama, yaquluna rabbana ighfir lana, usema ewe Mola wetu Tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabakuna bil iman, na ndugu zetu ambao wametangulia katika ulimwengu huu, wamekufa wakiwa Waislamu. Tusamehe sisi na ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, wamekufa. Sikia aya inayofuata hapo, wala taj'al fi qulubina ghilla, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Mola wetu usijalie katika nafsi zetu sisi chuki, husda kwa ndugu zetu waliokuwa wameamini. Rabbana innaka raufur rahim. Kwa wewe Muislamu, na alhamdulillah tukaribia mwezi wa Ramadhani hapa, tusafishe yale ambayo baina yetu na ndugu zetu. Tukiingia ndani ya Ramadhani, matendo yetu Allah yakubali. Moyo ambao uliokuwa umesalimika. Ndugu zangu katika imani, hasadi ni mbaya. Mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi anasema, idha ra'aita Allah an'ama ala ghayrika, ukimwona Allah amemneemesha ndugu yako Muislamu bimali, ima mali au ilm au elimu au siha au afya au jah, uongozi, mamlaka au aulad, watoto, au ghairu dhalik, au yasiyokuwa hayo, muombe sana Allah. Sema Allahumma inni as'aluka min fadlik, Mola wangu na mimi nakuomba unipe kutokana na fadhila zako ulizokuwa nazo wewe. Kwa nini? Allah ndio amesema, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, wala msitamani yale ambayo Allah alikuwa amewafadhilisha, amewaneemesha baadhi yenu kwa kuwapa wengine. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna, wanamume wana fungu lao maalum ambalo Allah alikuwa amewapa. Wewe ndugu yangu katika imani, riziki yako ya maisha yako we mwanamume, Allah ameiandikia riziki hiyo toka ukiwa tumbo la mama yako, muda wa miezi 4 Allah ameshaiandikia. Kwa nini utamani neema ya mwenzako? Na wewe mwanamke, Allah amekuandikia riziki yako toka ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, kabla hata hujaletwa kwenye huu ulimwengu, Allah ameshakuandikia. Was'alullaha min fadli, muombe Allah kutokana na fadhila zake akuneemeshe, akukirimu. Na ukimwombea dua aliyekuwa nacho kwa ile neema unayoiona, na wewe ndugu yangu, Allah anakupa mfano wa kile ambacho ulichokuwa nacho. Lakini ukiumia kwa nini? Tayari ndugu zangu unakosa baraka na unauguza moyo wako, unaangamia katika ulimwengu huu. Na wewe Muislamu, katika maisha haya chukua tahadhari ya kila jambo ambalo linaweza likapelekea ukausudika katika maisha yako. Mtume ametufundisha mfano Sheikh Abdul Shakur hapo. Sheikh, mimi naomba shilingi 2000, 5,000. Bwana Mtume anasema istainu ala injahi alhawaij bilkitimani, saidianeni kukidhiana haja kwa kuficha. Mimi ninapomuomba yeye anatakiwa 2000 anisaidie kama anayo. Mtume anasema lakini bilkitimani, kwa kuficha. Mfano mimi naweza, shida yangu ni shilingi 10,000, lakini mimi nasema da, nikiomba 10,000 hapa naweza nikanyimwa, Hebu angalau nimwombe kwanza 2000. Naomba 2000 imetoka kwa wepesi papia. Lakini kafungua wallet yake, nikicheki ndani naona mzigo wa kutosha. Nasema kumbe ningeomba hata 20, ningeomba hata 30, mbona kama mwepesi wa kunisaidia? Sasa Bwana Mtume anasemaje? Bil kitimani, kwa kuficha. Fanyaje? Geuka nyuma, toa 2000 yake, toa 2000, bana, hii hapa. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'mati mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanasaidiana sana. Ukimwendea bana, naomba msaada, niazime shilingi 50,000, anakwambia bana, mimi sina, lakini njoo baada ya dakika 10 15, kuna mtu mimi nitamwendea. Yeye anayo. Anamfuata mtu ambaye anasikiza, shika 50,000, mimi nitakuja nitafanya mpango wa kukopa unipe. Si alikuwa anafanyika kina Sheikh Songoro? Kwa nini wanafanya vile? Kwanza anamtimizia ndugu yake Muislamu, lakini anatabikisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil kitimani, kwa kuficha. Kwa nini? Kila mwenye neema huhusudiwa. Sisi mambo yetu tunayaharibu sisi wenyewe. Unamkuta mtu amekaa nyumbani, chakula kimejaa pale, anapiga picha, anaweka kwenye status. Kavaa vizuri, anapiga picha, anaweka kwenye status. Yuko na watoto wake, anapiga picha, anaweka status. Pengine anafanya jambo kheri alokuwa nayo ndani yake, anaweka status au anazitangaza. Ndugu yangu, si unajua kwamba kijicho na hasad, si mnafahamu kijicho, ndivyo sivyo? Na hasad tofauti yake ni ipi? Ni ile ile, lakini aini, kijicho kina madhara zaidi kushinda hasad. Kwa nini? Hasad unaweza sema bana, huyu jamaa ana afya, lakini humjui, pengine kila siku anapiga vidonge, lakini ukimwona sasa jamaa ana afya. Lakini aini, kile unachokihusudu unakiona katika macho yako, ambao ndio mbaya sana. Ndio maana wakasema wanazuoni, ihdhar thumma ihdhar, chukua tahadhari kisha chukua sana tahadhari. Ulaika alladhina yakulunaka biayunihim, wale ambao wanakutafuna kupitia macho yao kwa ile neema uliokuwa nayo unaitangaza, unaonyesha. Haqidin, hasidin, ashabul marda, watu wenye husda, vifundo, chuki na kadhalika, ambao wenye maradhi katika nafsi zao, hawapendi kuona mwenzao anacho. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadl, wanausudu yale ambao Mola wao alikuwa amewafadhilisha wenzao, wanachukia. Wewe unadhani ndugu yangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini Makureishi hawakumkubali? Amezaliwa wanamjua, anakuwa wanamjua, na sifa zake mashekhe wanatuambia, kina Sheikh Zubeiri, kina Sheikh Songoro wanatuambia, wote walikuwa wanakubali Mtume Muhammad huwa sadiq al-amin, mkweli na ni mwaminifu, mpaka inafikia mahala wanachukua mali kwenda kumpa mtume awahifadhie, wakijua kwamba pale ndio kuna uaminifu wa kweli. Wanamuamini mkweli, hajawahi kudanganya, mwaminifu, wamemlea, ameleleka, wanamjua sifa zake.
Lakini kwa nini walimkataa? Kwa nini walimkataa? Hasadi. Hasadi peke yake. Waqalu laula unzila hadha alquran ala rajul min qaryatayn adhim. Kweli Qur'an ni maneno ya haki kweli. Lakini basi kwa nini awe Muhammad huyu? Kwa nini Muhammad? Si angalau basi ingeteremka kwa wakubwa wawili, mmoja au Taif au mmoja awe Makka. Lakini kwa nini awe huyu? Kwa nini awe huyu? Ile kwa nini awe huyu? Hiyo hasad yenyewe. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi hao wanagawa rehma ya Mola wao? Kwa Makureishi waliikataa haki, sio kwamba walikuwa hawaijui haki, walikuwa wanaijua haki na wanajua kwamba aliyewaumba wao ni Allah, atakayewafisha ni Allah, atakayewafufua ni Allah, anayewaruzuku ni Allah. Kila maisha yao yote walijua anaendesha na Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda wama sayaquluna Allah, wajibu ni Allah. Hata ibada zao walizokuwa wanazifanya, ebane, mbona mnaabudu haya masanamu? Walladhina takhadhu min dunihi awliya. Wakasema jamani, sasa nyinyi mbona mmeyafanya haya masanamu haya kuwa ndio miungu yenu? Sasa si tuyaabudu haya ila yukaribuna ila Allahi zulfa. Sio taka tu ibada zetu zipitie kwa hawa. Hao ni waja wema hawa, wazibebe wapeleke kwa Allah. Walijua, lakini kwa nini waliikataa haki? Hasadi peke yake. Huyu mtoto wa Banu Hashim huyu, wakati kuna wakubwa katika miji, hapana, wakamkataa kwa ajili ya hilo. Ndugu zangu, Allah tukinge na maradhi haya hasadi. Lakini sisi wanafunzi wa dini tunapata changamoto sana wakati mwingine pale tunapoona mashehe zetu katika nchi mbalimbali, viongozi mbalimbali, yale ambao waliokuwa nayo yanatuumiza wakati mwingine. Mwanachuoni Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah alipokuwa anaisherehesha hadithi hii, innamal a'mal binniyat, ana maneno wallahi, lau maneno yale tungelikuwa tunayazingatia yangetusaidia sana kwenye maisha yetu, sana kwenye maisha yetu. Anasema idha ra'at al-umma, umma utakapoona anna ahlus salah wal istiqama, wale watu wale walokuwa mashekhe, wanazuoni, bali wenye kupenda kheri katika dini yao, wakajitolea katika mambo ya dini, umma unawatazama wale, bainahum hadha alhiqdi, baina yao hiqdi, fundo, hasadi walokuwa nayo, wal khilaf fi masaili din, na ikhtilafu katika mambo ya dini, fasatudhrabu saf anhum wa amma indahum min alkhairi walhuda, watapigiwa mifano na jamii kwa yale ambayo waliokuwa nayo katika ubora wa kupigiwa mifano ya uongofu waliokuwa nao katika mambo ya dini na kheri walizokuwa nazo. Anasema bal yumkin an yahdutha rukus wa nukus wa hadha ma waqa wal iyadhu billah. Inapelekea wakati mwingine Jamii inavyowatazama hawa wanazuoni na wale ambao wenye dini, wakawapigia mifano kutokana na changamoto wanazoziona wao kwa wao, bali inawezekana dini ikarudi nyuma, mambo yakaharibika kwa sababu tu nafsi zao zina hasadi, zinatafunana wenyewe kwa wenyewe, chuki, vifundo. Jamii, Uislamu unarudi nyuma. Lau wangelikuwa ni kitu kimoja, wakashikamana, wakasameheana, wakafungua milango ya kheri katika umma, mambo yangeenda mbele. Anapiga mfano ili tuelewe maneno haya. Anasema fatara shabun, utamuona kijana barubaru. Kijana huyu yadkhul istiqama, anaingia katika dini, anakuwa katika msimamo. Kwa nini? Akimwona Sheikh Hamza yuko pale, Sheikh Zuberi yuko pale, mashekhe wako pale, fulani kajenga kisima, fulani kachimba kisima, fulani kajenga madrasa, fulani kafanya hivi, kafanya hivi. Kijana alikuwa hata swala haswali kwa nyakati. Akiona darsa msikitini za halakati za ilmu, anaona na mimi hamu katika jambo la dini linamuingia. Yadkhul istiqama, naye anaingia msikitini, anaingia katika msimamo wa dini, ala anna dini khairun, kwamba dini ndiyo kheri yote, wa hudan, anakuwa na uongofu, wa inshirahi sadri, kifua kinapanuka cha kupenda mambo ya kheri, mambo ya dini, wa inshirahi sadri, kifua kinapanuka, wa qalbu mutmain, na vile vile moyo unakuwa una utulivu, anaingia kwenye halaka za elimu. Thumma yara ma yara, kisha akiingia mule ndani anaona yale anayoyaona, min almustaqimin, kwa wale waliokuwa na msimamo waliopelekea yeye aingie kwenye dini, min khilafin hadi, min khilafin hadi, ikhtilafu iliyokuwa kali baina yao, washahana, ugomvi baina ya wanazuoni kwa wanazuoni, chuki baina ya wanazuoni kwa wanazuoni, wabghadha, wana chuki waliokuwa nayo. Fayatruku istiqama, kijana anabeba viatu anatoka katika jambo la dini, anarudi huko barabarani. Kwa nini? Ibn Uthaymeen anasema li'annahu ma wajada ma talaba, hakupata kile alichokitaka. Dawa yetu inarudi nyuma sana kwa sababu husda za wanazuoni baina yao, hasadi zimekuwa mbaya. Kwa nini shekhe fulani? Kwa nini awe shekhe fulani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini fulani? Jambo hilo linauvuruga umma, kwani haikuwepo ikhtilaf kwa masalafi ridwanullahi alayhim? Kwani wakati wa Imam Malik na Imamu Abu Hanifa baina yao hawakuwa na ikhtilaf? Zilikuwepo, lakini walikuwa wanaheshimu dini. Sisi leo tunaweka makundi katika dini. Ilikuwa inatupasa tu wakati mwingine, na sisi vijana tuna matatizo katika jamii. Wazee wetu na mashekhe zetu ambao wametutangulia watabaki kuwa wametutangulia tu. Ni lazima Tuwe tuna adabu ya elimu kwa wanazuoni wetu waliokuwa wametangulia. Ndio adabu ya elimu alitufundisha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya kuna wanazuoni kila miji, kila nchi, Allah alishawanyanyua, ni wanadamu wanapatia na kukosea. Kwani tusitumie lugha iliyokuwa nzuri, lugha ambayo ya mapenzi tunapokosoana? Kwa nini leo tusababishe dini ikose mwelekeo, isiwe ina ladha katika jamii, tukawapamba watu wakapambwa na akhlaki njema katika Uislamu tuliokuwa nao leo? Sisi vijana wakati mwingine usulubu wa dawa unakuwa kwetu ni mdogo. Mimi natoa mfano mmoja. Shekhe, mashehe zangu, ile miji yetu ya zamani ambao wazee wale walishirikiana wakati mwingine kuchanga ndururu zile 100, 200, 300 kadha, kijana wetu anakwenda kusoma. Kijana alivyorudi, lau angetambua thamani ya 100, 200 ya wale wazee ya kumsomesha, kisha akatumia dawa na usulubu uliokuwa mzuri wa kuongea katika adabu ya kielimu, bila shaka wazee wangefanyaje? Wangelielewa, kwa sababu ndiyo sababu ya kumpeleka kufanya kwenda kusoma. Lakini unaonaje asimame shekhe kisha aseme jambo hili kadha wa kadha wa kadha kwa ufahamu wake yeye anaolijua, kisha yule kijana aseme huyu mzee anafanya makosa, jahili huyu, hajui huyu, kasomea wapi haya? Hebu niambie ndugu zangu, nani atakubali dawa hii? Nani atakubali dawa hii? Ni kwa sababu sisi tunaweka pazia. Kuna shekhe mmoja anahadithia msikitini, anasema msikiti wetu huu mtaa mmoja nakaa na kijana ametaharaj Azhar, anasema nimezungumza kibinadamu, nimekosea. Jamani, kukosea ndio ubinadamu. Yule shekhe anakaa karibu na msikiti, yule kijana yuko mbele kule. Kisha yule kijana anachukua zile akhta za shekhe, anashindwa kwenda nyumbani kwa yule shekhe. Shekhe, kuna masala haya umeyazungumza, kuna 1, 2, 3, mbona kama naona kuna masala mengine anazungumzia hivi 1, 2, 3. Anapita mbele ya mlango wa shekhe mpaka msikiti mwingine, sio ule, anafanya muhadhara, kisha anamradi shekhe. Kote panafanyika haya. Kulikuwa kuna haja gani kwenda kumradi? Kwa nini usitumie hekima kwenda kwa shekhe? Mwanadamu umeghafilika, kuna kadha wa kadha wa kadha. Walikhtilafiana Imam Malik na Imam Shafi. Wakati wa Imam Shafi, ndugu zangu, mdogo mwanafunzi wa Imam Malik, nini masala ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law anna tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu. Je, riziki Allah alivyokuwa ameiandikia kila mmoja miongoni mwetu. Wewe Imam Malik anasema hata usipotoa kwenda kuitafuta utaipata tu, utaipata tu, si Allah amekuandikia. Imam Shafi anamwambia mwalimu wake, ndiyo mwalimu wangu, lakini mimi naona kitendo cha ndege kutoka kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad kwenda Ndio sababu ya kupata nini? Ile riziki. Imam Malik asema hapana, riziki alokuandikia Allah utaipata tu vile alivyokuwa ameandika Allah. Tahamaki, Imam Shafi anatoka kwanza, kila mmoja anamheshimu msimamo wa mwenzie. Anatoka Imam Shafi mbele, anamuona mzee mmoja ana kigunia cha tende, akaenda kumsaidia tu, adabu na kumsaidia muhitaji, akakiweka hapa, ami, ngoja nikusaidie. Akipeleka mpaka nyumbani, mpaka nyumbani. Alivyofika pale, yule mzee anajua huyu hakuniomba chochote, lakini ihsani kufanya nimpe. Akatoa kidogo vijitende, akatia kwenye mfuko, akampa, nenda. Alivyokula Imam Shafi akala, akampelekea Imam mwalimu wake, akamwambia kula, akala Imam Malik. Kisha akamwambia unajua toka wapi? Akamwambia hapana. Akaambia mimi nilitoka hapa nikaenda kuitafuta huko nje, nikaipata, ndio hii ambayo tunaokula. Kwa hiyo msimamo wangu mimi, yani mimi naona kutoka ndio sababu ya kufanya kupata. Imam Malik anambia sahihi, lakini mimi rai yangu ikiandikwa yafanyaje? Mimi niko hapa sijatoka, mimi niko hapa, imekuja, Allah ameniandikia. Walikuwa hivyo, walikuwa hivyo. Lakini leo ikitokea jambo fulani ikawa rudud kadha wa kadha wa kadha, huyu hivi huyu hivi, yule mwanafunzi atashika nini? Atafata, atachanganyikiwa. Mimi Sheikh Songoro, kuna mtu namfahamu, nimesoma naye, sisemi wapi. Ilifikia mahala akawa anamwambia rafiki yake mwingine, ananihadithia maneno kwamba fulani hafai, shekhe fulani hafai, shekhe fulani hafai, hafai. Yule bwana kasoma, anayesema hafai kasoma zaidi ya miaka mitatu minne, lakini akisimama msikitini hawezi kutoa hata hadithi moja ya Mtume. Lakini yeye jarhi ndio iko mbele. Tuwe tuna adabu na masala ya elimu. Hivi ndugu zangu, niwaulizeni, Firauni si ndio ambaye katajwa kwenye Qur'ani kwa ubaya wake na dhulma yake? Ndivyo sivyo? Hivi kuna jeuri lilotajwa ndani ya Qur'ani, jitu dhalim kumshinda Firauni? Mpaka yeye alikuwa anawaambia Bani Israil, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Kuna hadi ya kufuru kushinda hiyo? Ipo. Lakini Allah anamwambia Musa na Harun, idhhaba ila Firaun innahu tagha, nenda kwa Firaun, innahu tagha, amevuka mipaka, kauchinja watoto wadogo, maelfu ya watoto kawachinja. Lakini Allah anamwambia Musa na Harun, idhhaba ila Firaun innahu tagha. Waende wakafanyeje baada ya kuvuka mipaka? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar au yakhsha, kamwambieni maneno yalokuwa laini, mepesi, matamu, huenda mtu yule akakumbuka, akaogopa, akarejea, akatubia. Vipi kwa Muislamu mwenzio ambaye anasujudu? Tutumie wakati mwingine fursa za da'wa kuondosha yale ambayo yanaweza yakaingiza da'wa katika Kiza kinene kikachanganya jamii, ikapelekea dawa kurudi nyuma. Ndugu zangu, yako mambo mengi katika mlango huu, lakini muda hautoshi. Nichukue fursa hii adhimu kuwaomba, kesho kutakuwa kuna kongamano, tuhudhurieni kwa wingi, kwa sababu ni jambo la dini. Ndugu zetu wameliandaa na sisi tumekuja kuwaunga mkono, tuhudhurieni pale. Baada ya kusema haya, niombe msamaha kwa sisi kuchelewa kuja hapa kidogo kutokana na dhurufu ambazo zilikuwa zimetokea. Mkamilifu ni Allah, lakini vile vile yale ambayo tuliyoyazungumza, ikiwa tulipatia ni taufiki yake na Allah. Yale makosa ambayo nilikuwa nimeyatamka, naombeni myarejeshe kwangu mimi mwenyewe, mnisame, mimi mwanadamu, na sheitani alikuwa anatafuta njia ya kupotosha haki.
Zitoa shukrani za dhati kwa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Hamza Mansur, bila kusahau mpendwa wetu, mdogo wetu, ndugu yetu, mwenzetu Sheikh Ismail Gogosi huko alipo, pia tunatoa shukrani za dhati kutoka kwake, kwa sababu hii masjidi ni kama tulishaifanya masjidi yetu. Sheikh, ni masjidi ambayo tunapopanga hata programu za wageni huwa hatumwambii. Tunafanyaga programu kisha tunamwagizia Sheikh programu hiyo, tofauti na misikiti ingine mpaka ukapiga magoti na usujudu. Lakini katika masjidi hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tunapangaga tu. Ndio kwa maana kuna masjidi zingine watu huwa wanatulaumu, tunawaambia hatuwezi kupanga programu katika masjidi za kuja kuomba tusujudu. Hivi kuna masjidi mpaka katika mji wa Buyenzi tulishafanya hivi. Ni masjidi tukipeleka mgeni unasikia panafanya vurugu, mtu wa bid'a, mtu wa bid'a, hizbi huyo. Sasa misikiti kama hiyo aka itukome. Tuna misikiti yetu ambayo mfano msikiti wa Sheikh Abdul Shakur, tukipanga pale hatuombagi, tunapangaga tu Sheikh programu hiyo. Msikiti wa Gogo tukipanga Sheikh programu hiyo. Msikiti wa barabara ya 5 pale namba 24 kwa Kanjali, mashallah. Na kuna msikiti ambao wallahi bado tunawadhuru na Mungu atupe taufiki, 19 24, na yenyewe ni misikiti yetu kabisa. Kwa hiyo kama mnaona huwa hatukosi hapa, watu wasifikiri tunafata uzuri wa msikiti. Alhamdulillah, kiongozi mkuu mpaka wasimamizi mpaka maimamu, mashaallah, tunamshukuru Rabbul Alamin. Ndio maana ukutanaga kila tukipanga na maskini ya Mungu ni jutu tulikataa wenyewe. Hapa tukija kutoa mawaidha tunapigaga na msosi. Ni juu tulikataa. Haji Habibu anapenda kwamba mgeni wake amkirimu yeye mwenyewe. Lakini kwa kweli msikiti huu kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila kuwasahau maimamu zetu, mashehe zetu, wadogo zetu kina Sheikh Kishki ambaye pia ni msimamizi wa masjidi ile ya Kinama, pia ni msaidizi wa Sheikh Gogos, bila kusahau maimamu wa masjidi akiwa ndugu yangu hapa nyuma na Sheikh hapa. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati pia tu Sheikh Abdul Shakur naye anaweza kuwa na kalima fupi tu ambayo labda anaweza akaitoa inshallah. Fanya tafadhali, mshukuru Sheikh.
Kwa kweli ndugu zanguni, tunazitoa shukurani za dhati kwa Shekhe kuona ameweza kutufikishia mada iliyokuwa nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomleta kumfikisha hapa kwa usalama, amrejeshe nyumbani huko kwa usalama. Kwa kweli maamuma tunazitoa shukurani za dhati kwa kutoa sapoti kwa mashehe zetu. Juhudi yenu na uwepo wenu tunautambua, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Hii ni dalili ya mapenzi. Kuna wale ambao wapo hapa lakini watakwenda Kanyosha, watakwenda Buterere, watakwenda Kinama. Ninamwomba Mwenyezi Mungu awafikishe kwa usalama. Mada ambayo kaifikisha shekhe ni mada muhimu sana Ambayo ni mada ina kipengele ambacho kina husda ndani yake. Husda imekatazwa na kuna husda nyingine ambayo ipo kwenye dini ambayo inaruhusiwa, ambayo inaitwa ghibta. Ghibta ni husda unaitamani neema ya yule mtu yuko nayo abaki nayo, lakini na wewe Allah ikupe ile neema. Hii inaitwa ghibta. Mada yake ilikuwa nzuri kwa ufasaha, kazitoa aya na hadithi. Mwenyezi Mungu azidi kutupa wageni kama hawa. Kwa kweli, ndugu zangu Warundi wenzangu, uwepo wenu tunautambua, tunafarijika. Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi. Na la mwisho, wageni wetu ambao wametuthamini kwa kuitika wito huu, Mwenyezi Mungu awainue daraja. Sina la ziada.
Naam, mtatusamehe kwa sababu ni maneno mafupi mafupi tu, kwa ufupi tu, kwa niaba ya shekhe wetu mdogo wetu Bwana Sheikh Ismail Gogos, yuko Sheikh Isa Shirimana anaweza akalitoa neno fupi tu kwa niaba yake inshallah. Fanya tafadhali, mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Nadhani mashekhe wameyasema mengi mazuri yenye kupendeza na yenye kuongoza, na mimi sintokuwa mwenye kuwachosha sana. Kwanza, jambo la kwanza nimwambie shekhe pamoja na jopo lake zima kwamba tumefurahi na tumefarijika na tunasema karibuni tena na tena na zaidi ya tena. Mjisikie kuwa huru, beit beitakum, nyumba hii ni nyumba yenu. Kwa muda wowote ambao mtataka kuja, milango iko wazi. Kwa kweli tumeanza kukufungulieni milango ya nyoyo kabla ya kukufungulieni milango ya nchi. Tumefarijika sana na tunaomba safari kama hizi isiwe ndo mara ya kwanza na mara ya mwisho. Muendelee kututembelea. Sisi Warundi ni watu tunapenda sana kheri na tunapenda da'wa, na imani kila mihadhara ambayo mmefanya mmeona mwitikio mkubwa, watu wamekuitikieni, na hivi si kwenyu nie tu, bali kila mashekhe, kila maduati wa khairi, sisi tupo tayari kuwapokea na kuwasikiliza maadamu wanatuletea qala Allahu wa qala rasuluhu. Ama jambo la pili ni zitoe vile vile shukurani kwa Waislamu kwa kuacha vya kwao na kutenga muda wao na kuja kuungana pamoja na mashekhe zao na wageni kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujazie haya tuliyofanya katika mizani ya matendo yetu mazuri siku ya mwisho. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa kumalizia ili tuombe dua, nitakuwa ni mwizi wa fadhila nikiacha kumshukuru pia mzee wangu ambaye sikutaka kumtaja, labda nikusahau, mzee wetu Sheikh Mustafa Songoro ni mmoja katika walezi wetu. Kwa kweli tunamshukuru Allah kuona kila tunapokuwa na mashehe kutoka nje, kwa kweli wanatuunga mkono juu ya hili, wanatuunga mkono juu ya hili, na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalieni mna akili, mnaona kila tunapokuwa na mashehe ni mashehe gani ambao tunaungana mkono, na hii ni dalili ya kwamba wana ucha Mungu na taufiki waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika sintosahau kuzitoa shukurani za dhati kwa ndugu yetu Sheikh Habib. Kwa kweli Mungu amlipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na watu wengi kama vile kina Sheikh Habib, ambapo hatukumuomba sisi kumpokea Sheikh Hamza. Wallahi alitupigia kelele, Mungu natukumbuka na sisi tunazitaka kheri za kuwakaribisha mashekhe. Kwa kweli Sheikh Habib, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa hichi unachokifanya cha kuweza kutupokelea wageni na kuwalea mpaka wageni wanasema kwamba tunatamani kubaki katika nchi ya Burundi, wewe na familia yako. Kadhalika Mwenyezi Mungu pale unapokitoa kile ambacho unachokitoa kwa kuwakirimu wageni, basi Mwenyezi Mungu akurudishie na akizidishe zaidi. Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم جنة هي دارنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.